Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
We.
We, nini?
Mziki umeingia Masai.
We ndio kusema nini wewe?
Mbotela una nini lakini wewe utatua na pressure wengine.
Eh?
Ah.
Mama ameruka na akili.
Sikiza, sikiza, wewe sikiza, sikiza. Fanya adabu. Mimi najua mamako ana vituko vya kila aina, lakini akili yake timamu.
Ah, baba hujui amevunja TV, amevunja vitu vyote, amevunja maredio.
Wewe Mbotela una nini wewe? Mbotela sikiza, una nini wewe? Mbotela TV ni nzima pale na maredio nzima.
Ah, sisemi TV yetu baba. Ametoka kwa kibibi mimi, amevunja vitu vyote vya kibibi.
Kwa kibibi?
Ndio.
Hiyo ndio shughuli inipeleka kwa kibibi?
Hivyo hivyo. Tena ameenda huyo ameshika njia ameenda barabarani.
Hayuko kwa kibibi.
Haiko kwa kibibi sasa hivi.
Ah, wewe atazua zani. Sikiza, wewe baki na nyumba. Na usiende hivi, baki na nyumba. Ushasikia? Mimi naenda kumwangalia mama yako kwa sababu mimi nimechoka kulipia hasara zake. Wewe ujio wako nkwisha.
Sikiza, Mzee Rajabu, wewe ukienda huko ukiyakuta vile atakavyokuwa, tafadhali tujulishe. Sawa eh?
Haina neno. Na wewe usiondoke wewe.
Angalau
Usiondoke, usiondoke wewe. Ushasikia?
sawa. Wewe ndio utajua mwenyewe.
Ah, we, Amin. Amin.
Ah, nyanya sasa nini nyanya bana?
Mbona mwasengenya?
Nini sasa umesengenywa nini?
Mbona mwasengenya hapa?
Na nini?
Pumbavu.
Hii ndio shida kusupport Arsenal.
Kwanza inuka, toka.
Sasa shida iko wapi?
Toka.
Shida iko wapi?
Kwenda huko.
Mimi wacha nikwambie ukweli bwana, au sio? Nyinyi Arsenali mulichapwa na mkija mkikutana na sisi pia tutawachapa. Na huo ndio ukweli.
Pumbavu. Nakuchukia sana, toka hapa.
Ah, kwenda poa tu.
Kwenda, kwenda huko. Jinga.
Kwani nini? Arsenal, Liverpool zote timu za wazee waliobebea. Hamna timu. Timu ni Manchester Red Devils.
Ati Liverpool. Kazi kubebwa timu gani? Kwanza huyu kijana namchukia sana.
Eh. Sasa mchukia.
Namchukia huyu kijana, unamchukia vibaya. Huyu kijana sikudanganya, nakwambia tu leo huyu kijana namchukia.
Lakini nazungumza ukweli nyanya, Arsenal si timu. Kusupport Arsenal kama kujitia maradhi ya moyo. Utaisupport lakini hawachukui vikombe.
Nyamaza. Nasikia utungu rohoni. Jana nilipoangalia hiyo ngoma ilipopigwa jana, Wenger nifika hapa, Wenger nifika hapa.
Uliangalia kweli ngoma, uliangalia wewe?
Ah.
Ndio maana maskini una raha nyanya, pole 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 pole.
Naumia roho. Ngoma ilipopigwa namtafuta Ozil simuoni. Nikitaka kuuliza naambiwa aliuzwa. Ah. Wenger utantoa roho, Wenger utantoa roho, Wenger utantoa roho, Wenger.
Ukiona huyo Wenger mumuuzi. Wenger pia mumuuze Wenger. Ataua wingi.
Namtafuta. Ile ngoma ilipopigwa jana, sikuamini. Kipindi cha pili tunkula ngapi?
Mbili.
Nikasema kwisha. Kwamba mwiko apata shemeji. Nakwambia ilikuwa mbaya. Kwa nini huyu bwana Wenger kila siku mpaka ambiwe hey, hey, nani?
Hapo kweli, hapo kweli nyanya.
Sasa ni hivi bwana. Tafadhali. Natoa kiguna njia. Nahangaika. Natafuta namba Wenger. Kama uko nayo nipatie, nimpigie simu niongee naye, nimpe ratiba.
Sasa wewe wafikiri mashabiki wote katika dunia nzima hawajui hili jambo. Nyanya, usijitie pressure, achana mambo ya Wenger. Mimi hata ningekuwa nayo namba Wenger siwezi kupatia.
Wenger ataniua, Wenger ataniua, Wenger mimi ataniua.
Ashakuwa tayari, ashakuwa. Wafikiri anaua watu wangapi huyo Wenger?
Lakini kwamba haruki.
Badilisha timu, njoo Manchester United uone ngoma nyanya.
Manchester United, kwanza Manchester tuangojea. Si mtakuja nyumbani Emirates.
Wapi?
Mkija hapo tutawapiga bao mbili home and away kwanza.
Wewe waugua nyanya.
Tukita nakwambia.
Waugua.
Halafu mnangojwa na Baka.
Eh?
Wewe mnangojwa na Baka.
Mkitufunga nyumbani Manchester, mimi nageuka nyanyarukia na utageuka kitambi nakwambia.
Nani? Mimi ngeuke kitambi.
Tuone. Tuone.
Heri ngeuke nyoka.
Tuone basi tuone utageuka kitambi wewe.
Nakwambia kweli. Nipe namba Wenger.
Wenger hata ningekuwa nao siwezi kupa.
Yeah.
Nini nikupe jitie ugonjwa wa moyo?
Nipatie namba Wenger nipigie.
Ah, huyo Wenger mwenyewe ningekuwa nina uwezo ningekuwa hata nishamuuza kitambo.
Haya.
Badilisha timu, njoo timu.
Hata sitoke Arsenali na Wenger simfukuzi lakini nitamsomea.
Na mshinde vikombe. Tuna vikombe karibu 800.
Toba toba hamna neno. Hata sipata kikombe kuna mbaya. Utanipa unipi namba Wenger?
Siwezi kupa, lakini mna mahaba nyinyi mwa support Arsenal, mahaba tawaua.
Na hamna neno. Lakini upende ukatae, namba Wenger nitaipata na nitampata.
Uipatie wapi? Ah, wapi? Na nyinyi mtazidi kufungwa hivyo hivyo. Nyanya, badilisha timu nyanya.
Hakuna
Wewe Wenger na wewe mna mlioni wote sawa.
The Gunners.
The Gunners timu gani? Manchester United. Angalia kinyanya hichi ati Arsenal, Arsenal ni timu.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Je. Vipi? Nakuuliza hivi. Umemwona mke wangu Rukia wewe?
Nani?
Rukia mke wangu Rukia, nyanya Rukia, umwita nyanya Rukia wewe.
Amfanya nini?
Yule Rukia atakaniua mimi, sijui atakaniua mimi apate nini?
Ana shida gani?
Yule jana amenidanganya na kwenda kibibi sio na mambo yao. Leo asubuhi ankuja Mbotela ananiambia kwamba mke wangu amvunja TV ya kibibi na pia kavunja na redio.
Sasa hivi ninavyokuambia Nyanya Rukia ninamwacha hapo kwenye watu mapikipiki, fundi wa pikipiki, stage ya pikipiki hapo. Sijui wahubiria, sijui sielewi mimi.
Hasara nyingine hiyo.
Watu zaidi milioni 1 wako hapo wamsikizaye.
Nakuuliza hivi, walikuwa wapigani, kulikuwa kuna fujo fujo yote?
Hakuna fujo, yeye nka hapo mimi nikacheki rauti nikaangalia nikasema hii issue hainihusu, nikasepa zangu mimi.
Sasa vizuri, sasa vizuri. Kwa hivyo ngeenda pale nitampata.
Ukienda hapo utampata Nyanya Rukia hapo yohubiria.
Sasa fanya hivi, wacha niende hapo. Lakini wewe ukimuona wale popote, mwambie mimi namtafuta. Ama nitafuta simu una namba yangu ilikuwa wakati mmoja.
Haina noma. Namba yako.
Tafuta namba yangu wewe unipigie uniambie mali yuko, mimi nitakuja kumchukua, sikia. Nitakupoza kijana, nitakupoza.
Poa.
Nitakupoza.
Nipe dala basi hapo.
Dala na shilingi 10 za change.
Nenda mzee mgumu kaa nini?
Uko wapi? Sitaki ujinga mimi. Kuna mtu hapa? Nyumba ni yangu, mtafanyaje pale? Hakuna panya hapa. Sitaki ujinga mimi. Msinitoe roho bwana, ala. Wenger nitoe roho na nyinyi pia mnitoe roho. Pumbavu, wewe nani? Kwenda. Jinga. Mwalala kwangu tu hapa mkinini hapa. Amina. Sitaki mchezo mimi. Nyinyi mnafungwa Arsenal inafungwa mnaangalia. Arsenal yafungwa mnaangalia. Cobra. Nani kwa hapa? Ndio hapa. Jinga. Unashabikia timu gani wewe?
Arsenal.
Arsenal. Regelea, unashabikia timu gani?
Arsenal.
Nipe haka. Nikuulize. Uko namba Wenger? Hauna.
Sina.
Utashabikiaje Arsenal hauna namba yake? Pumbavu nini? Huoni tunapoumizwa hapa na kina Wenger? Huoni? Juzi tulifungwa na Liverpool hapa tukanyamaza. Baka katufunga tukanyamaza. Hauna namba ya Wenger.
Ngoja nitakwambia kwa rafiki yangu hapo Rashidi.
Bwana Parashida namba Wenger, mjinga sana.
Kwa Rashidi anayo.
Lazima uangalie tunavyoumia, tuumia hapa. Namna gani bwana? Wapangaji wote hapa atahama kwa sababu mimi sitaki mchezo hapa. Siwezi kufa na pressure na Arsenal. Wenger atatia pressure. Kwa hiyo utapata namba Wenger.
Utaipata baadaye, ngoja nitaenda baadaye kutafuta.
Saa ngapi? Ndio hapa, jinga sana. Kama huna namba Wenger ngoja nini? Jinga. Kwenda. Kwenda kabisa. Mbavu. Na utahama kwa hii nyumba kama huna namba Wenger. Mjinga. Ala.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Yes. Uh-huh. Okay. Manchester. No. Well, maybe ish ish. Yeah. Mm-hmm.
Ish ish. Takuongea naye bwana.
Okay, just a minute. Naam.
Nilipofika hapa nilikuwa napita nikasikia ukitaja Manchester.
Uh-huh. Ni kweli.
Wewe ni shabiki wa Manchester?
Mimi. Bibi, mimi ni shabiki sugu wa Arsenali.
Poa, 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 poa.
Let me call you back. Uh-huh.
Ala, nipe tano kwanza.
Wewe pia.
Tena mkubwa sana.
Eh.
Tena mkubwa sana.
Una uhakika bibi?
Mimi ni mkubwa, baba lao.
Wewe wamjua mchezaji yupi?
Wote nawajua.
Wamjua Zaka?
Zaka.
Eh.
Zaka huyo akina Bakari.
Mchezaji wa Arsenali.
Ah, huyo namjua kama unio namjua.
Wawajua wote bibi?
Nawajua lakini wote nawapenda.
Uh-huh.
Nayemchukia ni mtu mmoja peke yake.
Yupi tena?
Wenger. Wenger nifika hapa.
Sasa Wenger nkufanya nini tena bibi?
Hata tuona pressure huyu bwana, hata tuona pressure.
Vumilieni.
Jana uliangalia ngoma?
Niliangalia jana.
Uliona?
Ni kweli.
Uliridhika nayo kweli?
Haikuridhisha.
Nakwenda kwa rafiki yangu aitwa Kibibi.
Mhm.
Nkalala hapo.
Mhm.
Ndio nipate kuangalia hiyo ngoma.
Uh-huh.
Nikifika pale bahati mbaya kipindi cha ngapi? Cha pili.
Cha pili.
Nikiangalia tunkula bao ngapi?
Mawili.
Kipindi cha pili. Nkanyamaza.
Mhm.
Kaka pale kidogo, kaka kidogo pale, mara kingine kaongezwa. Bao ngapi?
Matatu.
Mpira ukaisha. Wenger yuangalia.
Si upumbavu nini huu?
Asikiza bibi, ule ni mpira wende ukidunda.
Ah, wapi? Wenger antuzoea. Antuzoea Wenger.
Sasa mtafanyaje? Na ndio hali ya mchezo ule.
Namna gani? Mpaka atoke.
Ha?
Mpaka atoke Wenger.
Wenger atoke Arsenali.
Ama sivyo nipe namba yake nimpigie, antuzoea.
Wewe ulizia namba ya Wenger wewe.
Nataka kuanzia huko kuuliza namba yake. Kila moja hana.
Sikiza bibi, wacha mimi nakuibia siri.
Haya.
Hivi tunavyozungumza Wenger yuko likizo Malindi.
Hati yuko wapi?
Malindi likizo.
Nipeleke, ndo nipeleke.
Hebu subiri sasa, hatuwezi enda hivi hivi bibi.
Nipeleke kwa Wenger.
Yule ni mtu wa hadhi, mtu muhimu.
Ala.
Sasa bibi, wewe fanya hivi. Wewe nenda ukaoge alafu urudi tuandamane pamoja.
Ah, siogi bwana, siogi.
Ha?
Mimi kuoga naoga bahati mbaya. Mimi nilikuwa nataka nimuone Wenger hivi. Nimpatie strategy.
Sasa umpe strategia vipi haswa?
Kwanza ni kwa nini alimtoa Ozil?
Sasa si mambo ya michezo tu ile ligi.
Ozil kwa halali bwana. Ozil kwa akipata mpira kweli kweli, ukirishwa juu, anaonyakua, anaachilia kitu ndani.
Kweli?
Ndani.
Hebu tusikie hii strategy yako unayotaka kumpa, maanake mimi sijakuelewa.
Huyu mchezaji wa Liverpool, wamjua?
Si Jenino huyu, sijui nani huyu.
Ah, si nani Samuel Bakari huyu. Akishika mpira yule bwana, mpira ukija kwa juu, anauzuia na kifua namna hii.
Kweli?
Shaona? Akiuzuia namna hii, anauleta mguuni. Akileta nyuma namna hii, utafikiri kama atapiga na mguu huu.
Kweli?
Kumbe yapiga na huu. Chude ndani.
Kitu ndani.
Teke teke.
Sasa
Lakini Wenger hana maana, Wenger atatuwa na pressure, Wenger hataniua.
ndo nauliza sasa, hilo ndo ataka kwenda kumweleza.
Eh.
Sasa fanya hivi, mimi namuona shangazi hapa.
Wapi?
Hapa hapa nyuma tu. Sasa Dakika 2-5 wewe nenda ujitayarishe, ukirudi hapa tuandamana pamoja mpaka Malindi.
Nyumba hii. Mimi siendi oga babu, nikienda oga nitapunguza hasira. Hata nimuone hapo hapo. Wewe nenda na kungoja pale. Unipeleke naongee na yeye, sawa?
Sawa sawa bibi.
Ah, Wenger atuzoea bwana.
Basi taratibu na hasira.
Arsenali, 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 Arsenali. Kwani nani wewe? Namkata mambao.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Bwana, kwa kila mara tutazungumza tu kuhusu mambo ya Wenger. Arsenali itaihama. Kama Wenger hautatoka nitahama.
Hello. Hello, how far, Staffo, where you dey?
Nitahama Arsenali.
E get one woman wey just dey shout for here say e dey look for Arsenal. I don't know wetin the woman dey look for. Just dey speak Swahili, I don't know. Baba, make you just follow the woman talk, abeg.
Mwite aje hapa.
The woman just dey shout. E be like say na Arsenal fans. They say e dey look for ARSENE WENGER. So I wan make you follow am talk as you be ARSENE WENGER manager now.
Mwite aje taki maneno.
Just come follow the woman talk, abeg. Just dey speak language. I don't know the language, na Swahili or something.
Kí ló ń ṣẹlẹ̀ ọmọọba? What's up?
Oya na how far, brother?
Àlàyé náà kí ló ń ṣẹlẹ̀?
Respect. E be like say this woman dey look for ARSENE WENGER. I don't know wetin. She just dey shout say e dey look. Baba, follow am talk now.
Where you from? Where you from?
I no like story, abeg.
Where you from? Where you from?
Nataka kujua.
Just dey speak language, follow am talk, abeg.
Msinisengenye.
Oh, this one, go comot this one for here, bro.
No, Baba, reason with that woman. The woman wan see ARSENE WENGER. E be like say na you be.
How are you?
Sawa sawa, niko sawa.
How are you?
Niko poa.
You are English?
Nataka Arsenali hapa.
English?
Nakuja nayo eh.
English.
Namtaka Arsenal Wenger hapa.
Sorry, my English?
Eh. Nakwambia nakuja, nikifika pale nikaambiwa kwamba Wenger yuko hapa, nkuja Malindi hapa. Nataka aje hapa, nataka kumuona.
Okay, I'm Arsenal manager. You give me pesa, I get him for you.
Nataka pesa.
Yes, money, money,
Pesa. Ah, nitakupa baba pesa. Nitakupa.
money, money, money,
Pesa nitakupa.
money, money.
Na nitakupa. Hata kama shilingi 100. Lete. Mlete hapa. Arsenal, mlete.
Serious, serious.
Ah, nitakupatia baba.
Okay, I'm coming. 1 minute.
Lete bro.
Then
Oya, oya.
Ah, Arsenal nzima atafunga hapa. Ukifunga macho ukifungua bao. Ukifungua ukifunga bao. Ah, Wenger utuzoea. Pumbavu. Wenger kama kazi ya kocha nkushinda kwa manamba. Pumbavu. Na nitakuja kumashingo. Mafanzo ana pressure. Hawana cha holiday wala cha mama day. Pumbavu. Tamkuja mkata shingo.
Well,
Ah. Ah, Wenger.
are you asking for me? No.
Huyu ndo Wenger.
yeah.
English uko nayo atakuja na yeye.
Wenger, Wenger, Wenger.
Who is Wenger?
Wenger.
I don't know.
This is Wenger.
Tukifunga bao wajua.
Sorry, I don't understand you.
Wewe si ni Arsene Wenger?
I'm Alex, not Wenger.
Alex.
Yeah.
Wewe si ni Wenger, tukifungwa bao angalia. Tafungwa tu hapa Arsenal tafungwa angalia, hebu ngoja kwanza.
I really don't understand.
But madam, sorry.
Please, my glass.
Ah, si Wenger huyu bwana, si Wenger, Wenger namjua.
This is Wenger, ma. This is Wenger.
Wenger namjua. Mbona huna mstari hapa?
Si Wenger huyu.
Oh, you've no pesa.
This is Wenger, madam.
Ah, madhulumu staki,
No.
You will give me money.
madhulumu.
Stop disturbing us here.
Madhulumu.
Ah, shut up. Leave me alone.
Ah, twenda, hakuna Wenger.
You give me money. Give me money. Because yes.
Pesa hakuna. Huyu ni Wenger gani huyu?
Give me money, madam.
Twenda. Mzungu akuuza ngozi huyu mwana ni Wenger namjua. Wenger namjua, msinitapeli bwana.
Stop disturbing here, madam.
Hakuna, hakuna, wadhulumu wewe.
Alaye sọ fẹ́ nìyí náà.
Jinga.
Wetin this guy dey talk? You don see ARSENE WENGER, bring money now.
Ah, kwenda hata uza peni, uza peni, uza peni wapi?
Wetin dey do you, bros?
Bọ̀bọ̀ èmi ti lọ nílé jọ.
Wenger, Wenger, Wenger gani huyu?
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Ah,
Ahlan. Hali yako shekhe?
hali nzuri sijui wewe.
Mambo mazuri.
Mzuri sana.
Hali vipi bwana?
Salama sana.
Mimi shekhe nilikuwa naja kwako.
Ah, na mimi nilikuwa naingia round round kidogo nikamwona mtu fulani, lakini pia nakuona nashukuru napona.
Sasa nisikilize bwana.
Eh.
Huu mguu ulikuwa wa kwako huu.
Eh.
Shekhe, hali mbaya.
Hali mbaya.
Nakwambia hali ni mbaya.
Kwani kuna ugomvi kwako nyumbani?
Hakuna ugomvi, hakuna tatizo wala hakuna shida isipokuwa hali si nzuri kifedha, hela, senti.
Hela. Ah, senti kila mtu yuko vibaya na senti.
Ndugu yangu nimekaliwa kooni, sipumui, sinywi, silali wala sili.
Eh. Eh. Eh.
Hivi unavyoniona hapa, nimekaliwa hapa.
Eh.
Mimi nilikuwa naja kwako unifae na hata kama ni shilingi 10,000.
10,000 zenyewe.
10,000 tu ndio nimekaliwa kooni, sipumui, sihemi, sili, sinywi wala silali kwa raha. Hapa nimekaliwa.
Hivi nakwambia jana usiku. Kuanzia jana mchana mimi na Rukia hatujala. Usiku pia hatukula. Alfajiri pia asubuhi kiamsha kinywa hatukupata. Tunteta hivi ameondoka na mimi pia nikaondoka na kuona naona na save. Nisaidie na shilingi 1000 na mimi angalau nikatengeze ndoa yangu.
Mzee Rajabu, unajua sasa Mzee Rajabu unanishangaza.
Mbona unacheka? Eh. Eh.
Hivi mwaishije wewe na Birukia? Eh? Mke wako ni mfanyabiashara wa kufuga kuku, wewe mganga wa kienyeji, mtoto wenu nimemwacha Dubai.
Mbona sikuelewi? Eh. Eh. Eh.
Mimi nimekuja hapa, mmenikopesha kopesha sana, saa hii nahitaji usaidizi kwenu. Wasema oh, mimi nilikuwa nimekuona naja kwako nisaidie 1,000. Mimi siishiwi.
Wewe wanchekesha sana wewe.
Ha?
Wewe ulikuwa Dubai na mtoto wangu huko. Mbona huku mwambia kupe pesa utuletee? Na wewe unatoka Dubai juzi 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 juzi, inkwaje wewe unawaya sasa?
Si tija hiyo. Mimi naishiwa, nyinyi ndio niliwakopesha sana pesa zangu. Sasa mimi nimekuja kopa kwenu, wewe wasema nilikuwa nakufuata wewe unikopesha 1,000. Tutasaidiana vipi?
Sasa 1000 huwezi kukopa, huwezi kunikopesha mimi 1000 wewe.
Ha? Mbona mzee mwenzangu akosa maana?
Sio kwa samana wewe unatoka Arabuni juzi juzi, Arabuni Dubai juzi juzi, Mariale na madirham yote yankwisha.
Sasa kwani mimi hata wanikoroga, wewe hata mzee Rajabu wanikoroga kabisa, sikuelewi.
Ah.
Ninahitaji 10,000 unisaidie, waniambia nimetoka Dubai juzi. Marial kuisha kwa riali si ni jambo la kawaida. Nimeishiwa, nimekuambia nahitaji usaidizi, unitafutie 10,000, wasema huna. Mkeo afuge kuku, wewe mganga wa kienyeji, mtoto yuko Dubai, wasema huna. Ah, baki na hicho kikoi chako, unisaidie.
Na wewe ujue Dubai haikukufaa kitu. Ukwenda huko madirham yote umalize, hukufaa kitu wewe.
Amina. Amina.
Nami.
Ah, ndoko jahazi bibi, ndoko jahazi.
Kuna nini Birukia?
Ah, toba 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 toba. Ndoko jahazi bibi. Toba toba. Ah. Sema ajali popote bibi.
Ajali popote.
Bibi napata tabu. Nakwambia pale kwangu nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa nalisha kuku wangu hapa, bibi. Kulishalisha kuku nasikia gaga.
Mti wanguka.
Wapi? Kumbe kuna bwana mwaga mawe katika shamba langu. Kuna lori pale mwaga mawe. Kaenda mpaka hapa. We bwana, mbona mwaga mawe? Kimya, hakuniambia kitu. Nasikia? Nikaona ni madharau. Ah, nikaokota jiwe bibi. Nikalitupa. Kimya. La pili, ni kama kumtoa mbio.
Ukamtoa mbio dereva sasa.
Wote wawili na gari lake. Nilivyokata kona pale sinkairuke kwa nyuma. Bibi, sema ajali mpopote.
Ajali popote.
Kushikilia pale bibi, kumbe mlango ukavunjika.
Yo.
Maguu yangu yote ankatia katika, vunjika.
Yo.
Huu mguu wa huku kwa kule, wa huku kwa kule bibi.
Pole Birukia.
Ndio nikasema nje kwako nikope shilingi 2000 niende hospitali nikapige photocopy miguu. Maana daktari alisema hawezi kutibu mpaka ngali mifupa.
Kweli Birukia. Sasa mimi nikuulize.
Haya.
Ikiwa hiyo miguu ilivunjika mmoja kule mmoja kule, kisha kaja ukatoka huko kwako mpaka hapa.
Ah, maumivu jioni bibi, si asubuhi. Sasa hii najikusanya tu nikasema ngoja nije kwako kwa sababu lakini maumivu ni jioni. Ndio bibi nakwambia nipa 2000 nitaenda hospitali pale nikaangaliwe, basi nikopeshe bibi.
Sasa wewe nikuulize, utalipa nani? Na huna kitu.
Sijatumiwa pesa na mwanangu Athumani kutoka Dubai. Angenituma nyingi kwa shenda hospitali kitambo. Sijatuma nyingi.
Mkopeshe bibi shilingi 2000.
Lakini Bi Rukia mimi sina kitu mwenzio.
Hayo ndio sikutaka kuwasikia hayo. Una kitu nini sasa? Kwa mnaishi vipi hapa? Nakuja hapo mpe msaada, mwasema hamna kitu, nitaenda kwa nani sasa?
Kuna vile naweza kusaidia.
Haya.
Kuna mapeni hapa ya kibibi aniletea. Naweza kusaidia, lakini bora urudishe.
Takuregeshea bibi, takuregeshea.
Utarudisha lini?
Ukinipa leo nakuregesha leo leo. Ukinipa tu hapa nakuregeshea hapa hapa. Sawa.
Sawa Bi Rukia, ngoja nikuletee.
2000 bibi. Sawa? Baba. Mabana mko nao msiwatumia mkoa kazi mkunwa madera tu. Nanunua dera na vitambara tambara. Bibi.
Na.
Ongeza ziwe tatu.
Lakini Bi Rukia si usema mbili.
Fanya 3000 na bibi nitakuregeshea.
Shika. Mapeni haya.
Zimfika. Na elfu ngapi hizi?
Nakupa. Hizo ni 3000.
Haya, bibi, basi ni hivyo nilivyokuambia bibi, sawa? Wewe utanipigia ukisha kwa nafasi nipigie simu tutazungumza.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Rehema.
Naam.
Una nini dadangu?
Hata sijui nifanye nini Amina.
Kuna nini dadangu?
Maana hata mimi ninachanganyikiwa, hata sielewi, hata sijui nikwambieje.
Sasa huelewi kwani kuntokea nini? Si uniambie.
Unapata msiba Zanzibar.
Ah, pole. Msiba wa nini tena?
Kwani hujui msiba ni nini?
Ah, pole pole dadangu, pole, ndo hali. Nyamaza basi usilie.
Unajua nasikia uchungu Amina, nasikia mama amesema amefariki.
Ah, pole, pole, usijali. Rehema.
Naam.
Hebu rudi hapa. Mama amesema amefariki. Ah, tangu lini marehemu akazungumza?
Sijamaanisha hivyo Amina.
Vipi?
Hujanielewa.
Ehe.
Yaani nimpata taarifa kutoka kwa simu yake, simu ya mama.
Oh, ah, pole.
Mimi hata sijui nifanye nini, maana sina nauli, sina ninayemtegemea, maana sina yoyote huko, watoto huko huko Zanzibar.
Pole. Maskini.
Naenda kwa kibibi mwenyewe, ninakwenda muomba at least anipe nauli pia, anasema hana. Hata sijui nifanyeje, mimi hata ninachanganyikiwa kabisa, sielewi kabisa.
Pole pole dadangu. Mkweli dadangu, wajua sasa hii hali ngumu wenyewe. Yaani hakuna pesa, kunkauka. Kuna mwani mama, yaani jua lawaka paka mifukoni. Mkweli?
Ningeomba Amina basi nisaidie.
Ah, mama mimi hapa nilipo sina hata peni. Yaani mimi pia ninakaukiwa vile kulivyo mwani. Usiambiwe. Lakini usijali, maana kutoa moyo wanavyosema si utajiri. Sasa mimi si tajiri, lakini moyo mama kutoa nao. Sasa hapa kuna mapeni kidogo. Ah, mapeni yenyewe ya watu, mapeni ya kibibi hana pewa, lakini nitakupa uende uko mazishini. Sawa? Zitakutosha hizo. Utakaporudi kutoka mazishini Rehema, niregeshee.
Hata kabla sijarudi, nikifika tu kwa maana nitakuwa nakutana na wajomba zangu, nitakutumia Amina.
Sawa sawa mama. Tena nakusisitiza hizo pesa zirudi, maswala ya siyataki.
Mimi nitakurudishia Amina, niamini. Kwani uniamini mimi?
Haya mama, wewe nenda mwambie mama marehemu Amina kusalimia, kwambia uende salama. Sawa mama eh? Ah, nyamaza basi. Hawa wania mazishini mama eh? Sawa. Ah, pole pole. Ah.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Saiba, fanya haraka maana mimi nina haraka.
Ndio natoa kiti ili mkae bwana.
Mm.
Eh.
Mwenyewe na kuona kwa raha zako wajimwaya mwaya.
Bana. Hamida. Wewe unaje huu mwani lakini?
Mwenzangu. Yaani niko mwani mpaka nafikiria kuuza nguo zangu zote kwenye kabati.
Wewe wasema kuuza nguo kwenye kabati, mimi nitamani nichukue masufuria na yapeleke rehani.
Alafu kisha uza masufuria.
Tatafuta mengine. Mimi nakwambia huu mwani mimi hata wanishangaza. Na siku tatu hapa sijafungua. Siku tatu sijafungua. Sababu sina senti.
Sasa unaishi maisha gani lakini wewe?
Ah. Unajua kwa nini leo ninafungua? Nikikwambia utacheka.
Haya niambie maana nataka kucheka.
Ah, si ninamuua mamangu ghafla.
We, unkuwa muuaji wewe?
Si kuua tile kuua kumuua uhai, yaani namuua ki comedian.
Haya niambie nijue.
Nikwambie ujue. Napata swaiba njiani. Sivyo nilivyo act. Unajua ku act? Na act vile unavyonijua mimi Rehema jicho jeupe, nilikuwa jekundu basi. Kanipa hizi.
Nakuamini ya Swaiba.
Hizi. Ngapi hizi?
4,000.
Ndio nimefungua leo.
Yes, habari ya warembo.
Nzuri. Nzuri.
Vipi, chakula tayari?
Ndio tuandaa.
Ah, sawa sawa, mimi nipatie pizza ya kuku.
Pizza?
Pizza.
Ndio chakula gani hicho?
Hamna pizza hapa.
Hapa tuuzi pizza. Kuna chapati, maragwe, kuna chai na kuna vitu vingine. Hatuna pizza sisi.
Ah, sawa sawa, nisiwatatize sana, nipatie hot dog.
Jibwa moto?
Hot dog chakula, hot dog.
Baba we, hatuna hot dog hapa.
Alafu hiyo hot dog ni chakula gani? Mimi na maana nasikia jibwa moto.
Kwani hapa kijiji hapa mwishi vipi hapa mtaani? Ha?
Kiswahili huelewi ama ni kwamba huu mtaa haujui? Hatuna vyakula vako.
Sawa sawa, hebu nikuulize, hapa karibu kuna calling center? Niite taxi.
Hey! Kwani wewe huna simu wewe?
Si kwamba eti sina simu, simu ninayo.
Ila
lakini nimeiacha ndani ya gari na gari yenyewe iko parking.
Haya, alikuwa anataka usaidieje?
Wataka msaada gani?
Hakuna mtu hapa hata labda ana simu.
Ah, simu hii.
Kwa dakika moja nataka 500.
500 upo?
Tena sasa hivi.
Kwa dakika 500.
Tena sasa hivi.
Nataka senti baba, upo?
Lakini mna shida ndogo ndogo, 500 hiyo. Kuna lingine?
Hakuna, piga.
Sawa sawa, acha mimi nipige simu. Yes, hello.
Bibi. Wajinga ndio wali wao.
Kaja mwenyewe.
Hey, hapo sasa.
Sasa vipi Hamida? Niachie shilingi 200 basi.
We.
Sasa nini tena?
We, tuheshimiane bibi eh? Samahani. Wasikia?
Niachie naye. Sasa mimi naye swaiba. Ni basi nipe shilingi 100.
Kama 100 nitakupa, lakini mazoea sitaki.
Ah, mazoea mimi naye kama kawaida. Alafu mbona nkawia?
Huyu bwana, mbona simuoni?
Ndio nakuuliza wewe.
We kaka we. Isije kawa haya mjini shule.
Umeona? Hey.
We kaka. Mwizi!
Hey. Wapeana simu kirahisi rahisi. Mafundishoni huko ndo wamefundishwa. Upo?
Kibibi utaniumiza mwanangu, sio kibibi.
Yaani wewe unafikiria mimi pesa naziokota?
Kibibi basi.
Hebu twende huku. Wewe ndio Majidi. Amka. Yaani leo mimi nitakupiga wewe.
Sasa kunani? Eh?
Ongea na huyu. Ongea na huyu mtu wako.
Hebu sogea sogea. Aya, kuna nini hapa?
Ongea na huyu, namdai pesa zangu. Yaani wewe
Kwanza mimi wewe. Hebu wewe.
Utaniumiza mwana mwenzio.
Hebu tusikizane hapa. Wasikia? Sizungumzi kesi ya mtu bila 1000 kupungua 700 hapa.
Sasa hizo ndo pesa ngapi?
Piga hesabu.
Yaani wewe
Jamani kibibi, kibibi utaniua mwana mwenzio jamani kibibi.
Mzee Majidi amka, nitamuua huyu.
Kibibi basi.
Mzee Majidi.
Nakuuliza una pesa?
Mimi namdai pesa zangu huyu.
Sasa ndio utalipa nizungumze kesi ama?
Ongea nitakulipa.
Kunani?
Huyu mimi nilimpa pesa zangu za school fees na za rent. Alafu akazitumia shilingi 8,000.
Wewe pesa ziko wapi?
Basi niache kibibi, niache basi kwanza.
Pesa ziko wapi?
Mzee Majidi, mimi pesa
Huyu kweli alinipa pesa zake mimi mwekee, lakini kuna watu walikuja walikuwa na matatizo, kwa imani yangu mimi nikawasaidia.
Wewe, mimi nakuuliza swali, nataka unipe jawabu.
Kwani mzee Majidi, pesa basi mimi sina sasa, mpaka wao wanipatie kwanza. Nilimpatia Rehema, alafu
Na nani?
Alafu nao anayekuja huyo anayekuja pia anamdai shilingi 3,000.
Eh!
Nachoka.
Ha?
Nachoka.
Rukia.
Nachoka mimi.
Na nini?
Pale kwangu nakokaa na majogoo mawili. Shasikia? Haya majogoo usiku nalala na ngoja liwike. Ngo. Haya, nikangoja la pili wiki. Nangojea nangojea haliwiki. Kumbe kuna bwana ametilia sumu kuku wangu. Nitaishi vipi na hawa watu? Hii kesi itatatua vipi? Kuku wangu wawili.
Sasa pamoja na hayo, wewe wadaiwa hapa.
Na nani?
Hawa wanakudai hapa.
Nani nani hapa?
Nakudai.
Wewe nyamaza. Amina. Wandai. Ah ah.
Nakudai.
Wandai. Ah ah. Pumbavu.
Bi Rukia usimkuja.
Hebu sikiza wewe mwanamke wewe.
Kuja asubuhi.
Wewe Bi Rukia. Sasa huu ni upumbavu kiasi gani huu? Yaani nyinyi hata pesa hawakunipa mimi. Yaani nyinyi hamjachoka kunifanyia mimi dili, sio? It's okay. Doesn't matter.